Kwingineko, serikali inaomba usaidizi zaidi kutoka kwa washirika wa kimataifa katika mikakati ya kupambana na ukame nchini. Akizungumza katika kikao cha 45 cha Lions Day kuhusu njaa, lishe na ustawi, Naibu Rais Rigathi Gachagua alisema kwamba serikali kwa miezi kadhaa sasa imetumia zaidi ya shilingi bilioni 47 kupambana na hali hii kupitia usaidizi wa wafadhili, huku pesa zaidi zikihitajika. Aidha, Gachagua amesema riziki ya karibu shilingi ruzuku kunradhi ya karibu shilingi bilioni 200 imepotea katika mwaka mmoja uliopita, wakiwemo pia wanyamapori.
While we appreciate the UN family and other national and international non-state actors for their support of the more than 47.8 billion Kenya shillings towards emergency response in the past few months, the situation is dire. We need at least 57.36 billion for short-term and mid-term programs, which will be gradually implemented until October 2023. In an effort to make food more affordable, we have also subsidized production by availing farm inputs at cheaper rates. But for sustainability, we call upon more partnership and commitment to long-term solutions.
We serve to help communities thrive, and we know that having access to nutritious food is critical for health and prosperity. It is estimated that more than 800 million people go to bed hungry every single night. And that number has only grown over these very difficult past few years. And so we take action.